Habari ndugu watazamaji na wasikilizaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Daima Kiganjani. Mimi naitwa Zuna. Leo nimewasogezea mada inayosema jinsi ya kung'arisha ngozi kwa kutumia nyanya. Jamani, jinsi ya kung'arisha ngozi kwa kutumia nyanya. Wanawake wengi, wakaka wengi, vijana wengi wanahangaika sana hapa duniani au nchini kwa kuhangaika na vipodozi vingi sana katika ngozi zao. Mara ngozi na chunusi, mara ngozi na mafuta, mara ngozi kavu, mara sijui hivi vile. Wanahangaika kupaka mavipodozi yenye makemiko mengi, makrimu. Yote kwa ajili ya kuweka ngozi safi, salama, ngozi ikawa nzuri. Mimi leo nitaonyesha yani kitu kidogo tu mnachokiona hapo ni nyanya. Nyanya kila mtu anaijua na kila mtu anaitumia katika matumizi ya nyumbani na hata ambayo sio ya nyumbani. Yaani hata popote ukienda kula sehemu, labda umeenda kula chips kwenye vibanda huko, umeenda kula kwenye mahoteli, lazima utawekewa labda salad ya nyanya. Kwa kila mtu nyanya anaitumia. Ukikwepa kula mbichi, basi utakuja kuila katika chakula kilichoandaliwa. Nyanya yangu ndo hii hapa. Sasa nitaikata ili niweze kuangua kipande changu kidogo hapo cha kutosha uso wangu. Mimi nitapaka usoni, ngozi ya uso jamani. Ili niwe soft. Tayari nyanya yangu imetosha kama unavyoiona hii hapo. Kwa hiyo ukipenda unaweza ukachanganya na limao kidogo. Unaweza ukaweka na limao kidogo. Limao pia linasaidia usoni. Kwa hiyo nitaweka na limao hapa kidogo ukipenda, lakini mchanganyiko wangu uko tayari. Kwa unaweza ukaweka limao au usiweke limao. Hapa ndo nitapaka mchanganyiko wangu katika uso wangu. Ukiweka limao lazima utasikia maumivu kidogo kwa ajili ya ile limao. Limao inaingia kwenye ngozi. Kwa hiyo utapaka kama hivi na utaisubiria ikauke kidogo kwa muda kama wa dakika 15 hivi. Utakuwa unaisikilizia inakauka. Kama hivi unavyoona ndugu mtazamaji. Kishapaka nyanya hapo katika mwili wangu. Kwa hiyo itakapokuwa imekauka unaweza ukasugua sugua hivi. Utasugua hapo ikiwa kauka. Unasugua hivi inasambaa katika uso wako. Alafu unaweza ukishasugua hivi ukaendelea kuiachia tu kwa muda wa dakika utakazotaka wewe, alafu baadaye utaenda kunawa. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi asubuhi na jioni kutwa mara mbili, na uso wako ukawa vizuri kabisa, ukawa soft. Ukishanawa unaweza ukatumia mafuta ambayo unatumia kupaka katika uso wako. Asanteni kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine tena hapa hapa Daima Kiganjani.